Kichwa cha somo langu mchana wa leo, maombi ya mwenye haki. Unaweza kuandika maombi ya mwenye haki. Wiki hii sikuwepo, tulikuwa tumesafiri na mama, tulienda Ludewa, lakini kule Ludewa tulikuwa na wakati wa baraka. Mama mkwe alinipa ushuhuda wa nguvu sana, jinsi ambavyo Mungu alimtendea, na hiyo ndio imekuwa sababu ya kuendelea hata kama ni mzee baada ya miaka mingi. Nafikiri Mungu alimtendea mambo makubwa mwaka 96 kama sikosei. Kwa hiyo alikuwa ananisimulia jinsi ambavyo Mungu alifanya mambo makubwa kwa njia ya maombi. Alisimulia kuwa kwa miaka mingi yeye pamoja na ndugu zake walikuwa na ugonjwa wa asthma. Alipoanza kufuatilia ilionekana kuna ndugu mwingine na ndugu mwingine walikuwa na ugonjwa wa asthma. Na kwa hiyo uliendelea, akaolewa, akazaa watoto mpaka mtoto wa mwisho walikuwa wadogo wadogo. Lakini ilifika mahali ambapo asthma ilikuwa kila siku alikuwa anatembea na dawa, madaktari walikuwa wanashinda chumbani kwake. Kwa hiyo bedroom yake ilikuwa haina faragha, kwa sababu alikuwa anapata shida, waganga kila siku wanamchoma sindano. Mara mwisho wakampeleka Peramiho. Walipompeleka Peramiho, yule aliyempeleka akaambiwa mapafu yamekwisha, asthma imemaliza mapafu yote, kwa hiyo tutakupa dawa za kutuliza. Alipokuwa pale kitandani akaambia Mungu, alikuwa hajaokoka, hamjui Mungu, ni watu wa dini. Akasema, Mungu, nipo hapa kitandani, nyumbani kuna watoto wadogo kabisa kabisa kabisa, hakuna ambaye ameenda kokote, lakini naomba uniponye, naomba unisikie, uniponye. Mungu akamwambia, akazungumza naye, akamwambia, ukitubu dhambi zako nitakuponya. Basi kwa namna alivyoweza akamwambia, akatubu dhambi zake. Lakini alikuwa hajui kuomba, aombe nini sasa, atumie neno gani? Lakini kwenye dini walikuwa wamemfundisha kwamba omba sala ya Bwana. Kwa hiyo alirudia usiku kucha maneno yale tena, alikuwa anakata, alisema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kwa hiyo akawa anarudia, akasema, nilipokuwa nasema ufalme wako uje, nilikuwa nasema aingize ufalme wake ndani ya mwili huu. Kwa hiyo aliendelea kukiri usiku ile, akakiri usiku ule. Aliporudi nyumbani, pole pole ile asthma ikaondoka. Sasa ni miaka mingi hana asthma tena. Lakini yeye hakusema kwa jina la Yesu, lakini alisema Baba uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Naomba ufalme kule mbinguni kuna uje ufalme wako ndani yangu uniponye. Kwa hiyo baada ya wakati ule Mungu akamponya. Juzi alikuwa anatupikia, tulikuwa tunafurahi pamoja jinsi Mungu alivyomtoa. Baada ya hapo akajazwa Roho Mtakatifu na amekuwa ushuhuda pale kijijini namna ambavyo Mungu anaendelea kutenda kazi. Kama yule Mungu hakujua haya maombi ya Kipentekoste ambayo tunaomba, yeye aliomba kile alichofundishwa kwamba Baba yetu uliye mbinguni. Kumbe Mungu ni Mungu anayesikia. Baadaye amelea watoto wote kwa pamoja, hakuna hata mtoto mwingine, wote amelea, na ana nguvu sasa kuliko wakati mwingine wote.
Ni mtu wa maombi na anaendelea kumtafuta Mungu, lakini siri, Mungu alimuokoa kwa njia ya kumponya. Alimsikia pale kitandani. Sasa huyu mtu hakuwa anaelewa mambo ya kuokoka. Baadaye wakaja watu katika kijiji wakaanza kuhubiri Injili, akaokoka, na yeye akawa kiongozi wa watu waliookoka katika kile kijiji. Kwa hiyo kuna tofauti ya mtu wa dini na mtu ambaye amegusana na Mungu. Kwa nini nimetaka kuzungumza ushuhuda huu? Nimetaka kuzungumza kusema kuwa Mungu hana formula jinsi tunavyoweza kumwendea ili aweze kutusikia, wala hahitaji protocol. Unaelewa protocol? Hahitaji protocol, hahitaji itifaki kwamba unapomwendea Mungu utangulize hivi, uzungumze hivi, ufanye hivi. Ni Mungu ambaye ametuumba sisi, ni watoto wake, anataka tumwendee kama tulivyo, na tunapomwendea kwa moyo wa imani, kwa moyo wa kutaka, kwa moyo wa ndani na wa dhati, Mungu hana upendeleo. Sema amen. Kwa hiyo ukimwendea kama alivyo, ni Mungu anayefanya mambo yasiyo ya kawaida katika maisha yetu, na ndiye Mungu ambaye anataka afanye mambo ya kawaida yasiyo ya kawaida. Tumezoea mambo mengi ambayo ni ya kawaida, tunaona kama kawaida, lakini Mungu anapoingilia kati anataka kufanya mambo yasiyo kawaida katika maisha yako, katika kanisa, katika familia, katika mambo mengine yote, anafanya mambo yasiyo ya kawaida. Ndiyo Mungu tunayemwamini, na ndiyo maana anatutaka tuombe. Kuna nguvu ya ajabu katika kuomba. Huyu mama alikuwa hajui hata wokovu vizuri, hana maelezo mazuri ya namna ya kuokoka, hakuwa amezoea mafundisho yetu ya Kipentekosti. Alikuwa ni mtu ambaye ni wa dini ambaye hajaokoka, lakini alimlilia Mungu akasema maneno haya kwa sauti ya kawaida, akasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kama upo unaumwa saa hizi, anza kupokea wokovu, acha kupokea uponyaji. Napoendelea kuzungumza, anza kutarajia wokovu na muujiza wa Mungu ambao unapenda kutembelea katika maisha yako. Alisema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Mapenzi yako ni mapenzi ya Mungu uwe mzima, ni mapenzi ya Mungu vitu vilivyofungwa vifunguliwe, ni mapenzi ya Mungu yale magumu yasiyowezekana yawezekane, ni mapenzi ya Mungu wote wanaoliitia jina la Bwana waweze kuona wokovu wake wa Bwana. Ni mapenzi ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo asubuhi ya leo tutakwenda kuzungumza maombi ya mwenye haki. Hebu fungua katika kitabu cha Yakobo mlango wa 5. Kitabu cha Yakobo kinafuata baada ya kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Yakobo mlango wa 5. Kitabu cha Yakobo mlango wa 5. Tutaanza mstari wa 13. Tutafika mpaka mstari wa 18. Alafu mwingine atafungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 48 mstari wa 42 mpaka 45. Biblia inasema hivi: mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Mstari wa 16, ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii, mvua isinye, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Fungua katika Wafalme mlango wa 18. Kitabu cha Wafalme mlango wa 18. Wafalme wa kwanza mlango wa 18 mstari wa 42 mpaka 45. Mstari wa 42. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara 7. Ikawa mara 7 akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda ukamwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Maombi ni nini? Najua watu wengi tunaomba, lakini kuna wakati ambapo tunatakiwa kujikumbusha. Maombi ni mawasiliano kati yetu na Mungu. Kwa watu ambao wameokoka, kwa watu ambao wamefanyika watoto wa Mungu, Mungu ni baba yetu. Ndio maana Yesu alipowafundisha wanafunzi kuomba, akawaambia kila siku wanapoomba waseme Baba yetu uliye mbinguni. Mtu ambaye hujaokolewa, mtu ambaye Yesu hana nafasi katika moyo wako, huwezi kuomba kwa sababu hujui unaomba nini. Lakini maombi ni mazungumzo, ni mawasiliano kati ya Baba yetu aliye mbinguni na sisi ambao Mungu ametukomboa. Biblia inasema kabla ya kuanguka Adam katika ile bustani ya Adam ya Eden, kulikuwa Adam na Mungu Baba, kulikuwa na mawasiliano kila siku. Biblia inasema kwamba wakati wa jua kupunga, Adam alikuwa anaongea na Mungu na Mungu alikuwa anaongea na Adamu. Adam alikuwa ndio alipewa dhamana ya vitu vyote, alipewa dhamana ya uumbaji wote wa Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni mazungumzo kati ya mwana na baba, muumbaji na aliyeumbwa, lakini amempa mamlaka ya vitu vyote alivyoumba. Kwa hiyo unategemea mazungumzo yake, mawasiliano yake na Adamu yalikuwa maongezi ya maelekezo ya namna ya kutawala, yalikuwa maongezi. Lazima wakati wote kulikuwa na ushirika, kulikuwa na amani kati ya Mungu na Adamu, kulikuwa na furaha kati ya muumbaji na aliyeumbwa, kulikuwa na ushirika. Biblia inasema kwamba kulikuwa na mawasiliano. Kwa hiyo kila mtu ambaye ameokoka, Yule ambaye amezaliwa mara ya pili anamjua Mungu. Kwa hiyo maombi ni sehemu muhimu katika maisha yake. Ni eneo la msingi ambalo ndilo ambalo linafanya tuweze kuendelea katika wokovu, kwa sababu hili pekee ndiyo linatupa nguvu ya kuwasiliana na Mungu wetu. Katika mambo yote ya kiroho tunaweza kufanya. Wakati mwingine tunasikia neno la Mungu kama tunavyosikia. Wakati mwingine tunasikia labda uimbaji. Lakini hakuna eneo lenye nguvu ambalo linatuconnect na Mungu wetu. Biblia inasema kwamba Mungu ni roho, nao wanaomwabudu inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu ni roho. Kwa hiyo kwa njia ya maombi pekee, Mungu ameleta njia ya maombi pekee kwamba tuweze kuwasiliana naye, tuweze kuzungumza naye, tuwe na mazungumzo naye. Ina maana jinsi ambavyo tunakuwa na kudevelop katika hali yetu ya kiroho, senses zetu za kiroho zinapokuwa strong, tunaweza kuona mawasiliano ya karibu na Mungu, akawa na njia ya kutuelekeza na kutufundisha na kutuelekeza namna ya kuenenda, namna ya kuishi, kwa sababu tunawasiliana naye. Kwa hiyo kwa njia ya maombi tunapata connection, tunaunganika na Mungu kwa njia hii pekee ya maombi, hasa maombi ya kuomba na kufunga. Tunapoomba, ina maana roho zetu na roho ya Mungu vinakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo kunakuwa na mawasiliano kati yetu na Mungu. Kwa hiyo maombi kwa urahisi kabisa maana yake ni mawasiliano kati yetu na Mungu. Kwa hiyo maombi inafahamika kuwa shughuli ya kumuita Bwana. Tuko pamoja? Ni shughuli inayofahamika ya kumuita Bwana. Fungua katika Zaburi 17 mstari wa 6. Zaburi 17 mstari wa 6. Zaburi hakuna mwenye mic hapa. Zaburi 17 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema ule mstari wa 6. Anasema, Ee Bwana, nimekuita kwa maana utaitika. Utege sikio lako usikie neno langu. Kwa hiyo maombi ni kumwita Bwana. Kama wanadamu hatuna utoshelevu katika mambo mengi. Kama wanadamu tunajisikia kupungukiwa kila siku. Kama wanadamu tunajisikia wahitaji. Inawezekana napoendelea kuzungumza, inawezekana ndani yako kuna upungufu, kuna mambo mengi ambayo hajaenda sawa. Haleluya. Lakini kama wanadamu tumepewa nafasi, tumepewa fursa ya kumwita Bwana. Kumwita Bwana, je, yuko mbali? Biblia inasema kwamba yeye yu karibu. Haleluya. Yeye hayuko mbali, lakini tunatakiwa, anatutaka tulitie jina lake, tumwite Bwana. Katika Zaburi hapa anasema kwamba Mungu, nimekuita kwa maana utaitika. Mungu wetu ni Mungu anayeitika. Katika Mwanzo 4 mstari wa 36. Mwanzo 4 mstari wa 36. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi katika ule mstari wa 26. Anasema hivi: Seti naye akazaa mwana, akamwita jina lake Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kulitia jina la Bwana. Kizazi kingine chote kilichopita, watu walikuwa wanafanya mambo yao wenyewe, walitegemea mambo nguvu zao wenyewe, walitegemea uwezo wao wenyewe, walitegemea vitu vyao wenyewe. Mungu hakuwa na sehemu katika maisha yao. Anasema wakati wa Seti alipozaliwa Enoshi, Biblia inasema wakati huo watu wakagundua pasipo nguvu za Mungu, pasipo uwezo wa Mungu, pasipo uwezo wa Mungu, katika kizazi cha nyuma Mungu alikuwa mbali nao, Ndio maana wakati ambapo mambo hayaendi nyumbani kwako, mambo hayaendi kanisani, mambo hayaendi katika familia, mambo hayaendi katika maeneo yote, haleluya. Ilikuwa katika kipindi hiki Seti alipomzaa Enoshi, Biblia inasema kwamba watu wakaanza kuliitia jina la Bwana. Maana yake nini? Walianza kutafuta, walianza kumwambia Bwana tunakutambua, wakaanza kumlilia na kumtafuta Mungu. Azima ndipo watu walianza kumlilia Bwana. Kwa hiyo tumeona maombi ni shughuli ya kumwita Bwana, ni kuliitia jina la Bwana, ni kumlilia Bwana. Pamoja kama wanadamu tunapungukiwa. Kuna kipindi ambacho mtumishi wa Mungu anaitwa Hana alikuwa na mambo ambayo hayawezekaniki ndani ya nyumba yake, mambo ambayo yamekwama, ana utasa wa kuendelea, utasa ambao hauonekani una dawa. Nafikiri alijaribu njia zote na ushauri wa kila namna, lakini aliona hakuna njia. Biblia inasema kwamba akachukua nafasi akaanza kumlilia Bwana. Na tunasoma siku ya mwisho ambapo alikuwa anaomba, alikuwa analia tu, ndani yake kulikuwa na uchungu. Ina maana kwamba kuna wakati mwingine kuna vitu ambavyo vimekaa ndani ya nyumba yako, kuna vitu ambavyo vimekaa katika maisha yako ambavyo wakati mwingine huwezi kumweleza mtu yeyote. Haleluya! Lakini Biblia inaturuhusu, inatuambia maombi ni kumlilia Bwana. Tunaambiwa yule mama katika ule mlango wa kwanza wa kitabu cha Samueli alianza kuomba kwa uchungu, na kuhani wa wakati ule anaitwa Eli alipomwangalia aliona anapepeseka midomo yake, anafanya hivi, maana hata maneno alikuwa amekosa. Anaendelea kuomba. Eli akamwambia, wewe umelewa. Akamwambia, mimi sijalewa, ila nimemimina uchungu ulio nao, nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Kwa hiyo akaendelea kuomba. Yule kuhani akamwambia, tatizo lako ni nini? Mungu amesikia maombi yako, ondoka zako kwa imani. Mwaka uliofuatia akawa amembeba mtoto Samueli. Kuna wakati mwingine mambo yanakuwa yamefunga, mambo anaweza kuwa amefunga shetani, au yamejifunga yenyewe, au umefungwa kwa namna yoyote ile kwa kukosa ufahamu. Lakini Biblia inaturuhusu kama tulivyoona wakati wa kizao cha Seti, watu walianza kumuita Bwana, kuliitia jina la Bwana. Ndivyo ilivyo wakati ambapo mambo yamefunga. Kuna kipindi ambapo maombi ni kumlilia Bwana kama ambavyo alivyomlilia Hana. Kwa hiyo sisi kama kanisa tunapokuja kuomba, wakati mwingine tunakuja kumlilia Bwana mahali hapa. Kuna mambo ambayo hayaendi sawa sawa, lakini Mungu ni mwaminifu. Hakuna mwombaji yoyote aliyekuja kwa Mungu kwa moyo wa dhati akarudi kama alivyo, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Kuomba ni kumtafuta Bwana. Tunapomtafuta Bwana, je, yuko mbali? Hebu soma katika Isaya 6 mlango, Isaya 55 mstari wa 6. Tumeona kuomba ni kumlilia Bwana, lakini hapa neno la Mungu linasema kwamba ni kumtafuta Bwana. Mstari wa 6 unasema hivi: mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Anasema mwiteni maadamu yu karibu. Mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Kwa hiyo ni kumtafuta Bwana, ni kulitia jina lake, ni kumlilia, ni kumwita kama ambavyo tumesoma. Sasa kwa nini tuombe? Moja, tunaomba kwa sababu Mungu anapenda ushirika naye na sisi. Kwa njia ya maombi tunadumisha ushirika na Mungu wetu. Mkristo ambaye haombi, ushirika wake na Mungu ni dhaifu na ni duni. Na kwa sababu haelewi kwamba msaada wetu ni katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Nguvu zetu, uwezo wetu, ujasiri wetu, mamlaka yetu, ushindi wetu unatokana kwamba tuna connection na Mungu. Connection inapatikana kwa njia ya kuomba. Kwa nini tuombe? Tunaomba kwa sababu tunapenda kudumisha ushirika wetu na Mungu. Kuna vitu vingi ambavyo vinatuchukulia muda. Kuna vitu vingi ambavyo vinatuondolea furaha. Lakini tunapoomba Mungu tunadumisha ushirika naye. Kwa hiyo tunapoomba, mtoto wa Mungu ambaye ameokoka anapoendelea kuomba asubuhi na jioni, wengine wanaamka, wengine tunatofautiana kuomba, lakini naamini wale ambao wanakupata muda mwingi, maombi sio mzigo, maombi sio mateso, maombi ni kujenga ushirika na Mungu. Mtu ambaye anampenda Mungu, kuomba sio mzigo, kuomba ndio furaha yake, kwa sababu ni kwa njia hii ndivyo Mungu anapenda kuzungumza naye. Katika kitabu fulani, nyimbo huwa tunaimba, nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi, niene waonyesha wengine wokovu wake, zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nitoe mfano. Zamani nilikuwa namuona tu huyu. Namuona ni mama fulani yuko mahali fulani. Fanya nini? Tukafahamiana zaidi. Lakini sasa tunafanya nini? Kwa sababu ya nini? Tunashinda wote, tunafanya shughuli pamoja, kwa sababu tuna ushirika naye kila siku. Haleluya. Mimi naweza kuwa nafahamiana na Mlandali, sawa? Lakini Mama Fei anafahamiana zaidi na Mlandali, sivyo? Sivyo? Kwa hiyo ina maana kuwa kumbe tunaweza kuwa na ushirika kidogo naye au ushirika zaidi au ushirika wa ndani. Haleluya. Ina maana nikiwa na ushirika naye wa ndani, ina maana ananipa hata siri zake na maagizo yake na miongozo yake, kwa sababu tuna ushirika naye. Kwa hiyo kwa njia ya maombi, napozidi kuchochea roho ya maombi ndani yangu, najenga ushirika naye. Kwa hiyo wakati mwingine nitakuwa namfahamu kama huyu bwana tu pamoja. Watu wengine wanamfahamu huyu, namfahamu ni mpiga kinanda, ameokoka, nampenda hapa kanisani, tunafahamiana. Lakini mimi simfahamu sana kuliko Neema. Tuna pamoja kwa sababu Neema wanatoka pamoja, ni nyumba pamoja, wanajua na mambo mengine yote. Haleluya. Lakini itafika mahali pengine atazidi kufahamu zaidi zaidi ya Neema. Kuna mtu atashirikiana naye mambo ya ndani. Ndivyo ilivyo katika ushirika wetu na Mungu. Kwa hiyo ndio maana nguvu ya maombi ni muhimu kwa mtu ambaye umeokoka. Unatakiwa uchukue nafasi, kipaumbele kikubwa zaidi katika kuwa na ushirika na Mungu. Na wewe, yani ujenge ushirika. Utaanza kuona Mungu anakufundisha, anasema hapana, haya, mpaka ukifika Mungu anakuelekeza kwamba hii sio pana. Mungu anakuonyesha, anasema haya, njia hii sio sawa sawa, tembea katika njia hii. Ina maana ushirika wako umedevelop, Umejengeka, umejengeka. Kama nilivyozungumza, Adamu alipokuwa anaomba, alipokuwa na ushirika kabla hajaanguka, alikuwa anaelekeza, anasema tawala hivi, fanya hivi, elekea hivi, tenda hivi, kwa sababu kuna ushirika. Nilivyozungumza nimesema maombi sio mzigo, tuwa pamoja. Maombi ni ushirika. Tunaposhirikiana naye tunatoa hata yaliyo ya moyoni, tuwa pamoja. Unasema najisikia sijisikii vizuri, naomba neema yako ishuke ndani yangu initembelee. Tutaanza kuona hatutatilia shaka kuponywa magonjwa, hatutatilia shaka mahitaji yetu mbalimbali, hatutatilia shaka mambo yanatusibu, kwa sababu tuna ushirika naye. Mungu ataendelea kutuonyesha jinsi ya kutembea, jinsi ya kuenenda na jinsi ya kutenda na jinsi anavyotaka kutusaidia, kwa sababu tuna ushirika naye. Haleluya! Atakwambia hili sivyo, hili sio, hili sivyo. Anapenda kujenga ushirika na wewe. Sasa wakati mwingine nasema maombi ni mzigo, lakini maombi sio mzigo, kwa sababu tunazungumza na Mungu wetu. Biblia inasema kwamba Mungu ni roho, na wale wanaomwabudu inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo tunamwendea Mungu kwa unyenyekevu, kwa njia ya upendo. Tunataka Mungu awekeze ndani yetu. Kuna mambo mengi hatufahamu, tunataka kujua yaliyo ya kusudi lake. Sisi tunaweza kukuelewa mambo fulani, mimi naweza kuelekeza mambo ya kufundisha mambo fulani, lakini Mungu atakufundisha mwenyewe, na yale ambayo Mungu atakufundisha yana nguvu na yana ujasiri, na unapochukua maamuzi yanakuwa na uhalisia. Haleluya! Kwa sababu Mungu ni baba yetu, anataka ushirika naye. Kumbe wakati ambapo hatuna muda wa kuomba, wakati mwingine tunapotoroka kuomba, Mungu huwa anashangaa, anasema mtoto wangu yuko wapi? Nataka kuongea naye, napenda aongee, niongee naye, lakini anakuta hatuoni, tuko bize. Mungu anataka muda na wewe. Mungu anataka muda na wewe. Mungu anataka maisha yako na wewe. Mungu anataka roho ya maombi kuingia. Hebu sema roho ya maombi ikuingie, roho ya maombi asubuhi ya leo. Mwambie nahitaji roho ya maombi niingie, kwa sababu napenda kuzungumza na wewe. Nataka nikujue zaidi, nataka maelekezo zaidi kutoka kwako. Kwa hiyo maombi namba moja tumesema ni ushirika, tena ushirika wa ndani. Haleluya, haleluya, ushirika wa ndani. Hicho kipengele cha pili. Kipengele cha pili, maombi ni njia ya kupokea baraka na nguvu za kiroho katika maisha yetu. Tunapoomba tunapokea baraka za kimungu katika maisha yetu. Mimi sijui njia nyingine yoyote ambayo unaweza kubarikiwa. Leo nilikuwa nasikia mtu mmoja anawakemea Wakristo ambao wanawainua watumishi kuliko Yesu Kristo. Nifurahia sana anazungumza. Watu wengi wameweka tumaini kwa watumishi. Hebu wasema watumishi. Na watumishi wenyewe wanapenda wawe majibu ya watu. Kwa hiyo watu kule Mbeya nilienda, niliona mtumishi mmoja alikuja alitoka Uganda. Alipokuwa anahubiri namna hii, alikuwa na vituko yule mhubiri. Wamama wa Mbeya wanakuja na vitambaa wanapangusa kwenye miguu yake, na yeye anajisikia vizuri sana. Haleluya. Hivyo ni vituko vya kwenye huduma. Lakini mimi nataka kusema, elekeza moyo wako si kwa mtumishi wala kwa mchungaji wako Msigwa, elekeza kwa Yesu Kristo. Haleluya. Elekeza kwa huyo. Haleluya. Kwa sababu anayeleta baraka ni nani? Sema, anayeleta baraka ni nani? Anayeleta uponyaji ni nani? Ni Yesu, sivyo? Anayeponya ni nani? Sema kwa sauti. Anayebariki ni nani? Anayefanya mambo yote kwa ajili yako ni nani? Anayeokoa ni nani? Anayefukuza mapepo ni nani? Anayeleta nguvu za kiroho ni nani?
Anajaza Roho Mtakatifu ni nani? Analeta karama ni nani? Ni Yesu. Haleluya! Kwa njia ya maombi twaweza kupokea baraka zote tulizozitaja, uponyaji, uokovu, kila kitu kinachotoka kwa Mungu, karama na vipawa na huduma, kwa sababu ni yeye anayefanya vitu hivi katika maisha yetu. Kwa hiyo hayo tunaweza kupokea kwa namna gani? Kwa njia ya maombi. Nataka kusema ukiona kanisa limechemka kuomba, ujue huduma zinaanza kuja. Haleluya. Ukiona kanisa limechemka kuanza kuomba, ina maana kwamba ushuhuda utaanza, watu wataanza kutafuta watu. Ukiona maombi ya moto yamechemka, inamaanisha kwamba mapepo hayana nafasi katika mahali pale, kwa sababu shetani katika kitu ambacho anachukia, shetani ambacho anapenda kunyang'anya kanisa ni maombi. Haleluya. Kwa sababu kwa njia ya maombi tunapokea baraka zote unaweza kuzitaja zinazotoka kwa Bwana. Kwa hiyo maombi ndiyo yanaleta baraka ndani yako mwenyewe binafsi, ndani ya kanisa, ndani ya huduma ya kanisa. Ndio maana hatuwezi kupuuza maombi kwa namna yoyote ile. Maombi yanaleta baraka za kiroho. Mungu kwa njia ya maombi ndio tunaweza kupokea. Jambo la tatu, maombi yanatusaidia kushinda nguvu za adui na upinzani wa kishetani. Kwa nini tunaomba? Tunapoomba tunashinda nguvu za adui na upinzani wa kishetani ambao umeelekezwa katika maisha yetu. Ndio maana kila mmoja anatakiwa aazimie katika moyo wake, awe mfanyabiashara, awe anaendesha bajaji, awe mtu yeyote yule, kuna nguvu za kishetani zinakunyemelea katika shughuli zako, katika kanisa. Kanisa lisipoomba haliwezi kujua jinsi ambavyo mitego ya yule mwovu. Mimi wasielewi jinsi ambavyo Mungu anategua mitego ambayo adui anakuwa ametutegea. Lakini kanisa linapoomba, watu wa Mungu wanapoomba, wanashindana na mitego ya kishetani na mipango ya adui inapanguka, kwa sababu watu wameomba. Kama tungekuwa na muda, tungezungumza habari za watu wengi ambao walitegua mitego ya kishetani ambayo ilikuwa imeelekeza kuangamiza. Mfano mzuri ni katika kitabu cha Esther, jinsi ambavyo Mordekai kwa sababu ya kuomba na kufunga alipotegua mtego ambao adui alikuwa anataka kuangamiza taifa lote la Israeli, lakini kwa njia ya maombi alipoomba Esther na watu wake, Mungu akaondoa yale ambayo adui amekusudia. Kuna mambo mengi ambayo adui anakuwa amekusudia kuliangamiza kanisa, kuangamiza nyumba yako, kuangamiza kazi yako, kukuharibu kwa namna moja au nyingine. Lakini Yesu, neno la Mungu linasema tunapoingia katika kumwomba, neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu atafanya mambo makuu katika maisha yetu. Hebu fungua katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Ni habari ambayo huwa tumeizoea, tunasoma mara nyingi. Matendo ya Mitume mlango wa 12. Matendo ya Mitume mlango wa 12. Matendo ya Mitume mlango wa 12. Fungua pale ule mstari wa 5 mpaka 17. Matendo ya Mitume mlango wa 12 kuanzia ule mstari wa 5.
Neno la Mungu linasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata.
Wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe, wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata ufahamu, akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani mwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wameketi humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena, ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga. Hata walipokwisha kumfungulia, wakamwona, wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine.
Amen. Pale mstari wa kwanza anasema Petro akalindwa. Ina maana kwamba adui alitaka kuangamiza kabisa huduma na makusudi na mpango mkamilifu wa kazi ambayo Petro alikuwa amepewa. Kuna wakati fulani yanaweza kuwepo mambo ambayo ni magumu, ambayo unaona kwamba haiwezekani. Jambo hili tunaliona mahali hapa kikweli kabisa lilikuwa haliwezekani, kwa sababu wiki chache walikuwa wamemua Yakobo, askofu mkuu wa kwanza, na sasa wakataka kumua kiongozi mwingine wa kanisa. Kwa hiyo kama tulivyosema siku zote, shetani huwa anapenda kupambana na nini? Na kanisa. Anapenda kupambana na watu wa Mungu. Wewe kama mtu wa Mungu utapambana na shetani maisha yako yote, lakini kwa sababu tumepewa siri ya kuomba, tutakuwa washindi. Biblia inasema kwamba kanisa, ule mstari tuliosoma, anasema Petro akalindwa, ule mstari wa 5, anasema nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kumbe kuna kuomba kwa kawaida na kuomba kwa juhudi. Ina maana walisema hatuli hatunywi, tuko pamoja. Waliazimia katika mioyo yao kwamba watachukua hatua isiyo ya kawaida. Kuna wakati mwingine tunatakiwa kuchukua hatua isiyo ya kawaida katika mambo ambayo si ya kawaida. Hapa kifo kilikuwa wazi kabisa, na Herode ni mkuu, ni mwenye nguvu, ni mwenye mabavu, ni mwenye uwezo, lakini kanisa lilisema kwamba halina majeshi, halina nguvu. Inawezekana hata wewe huna jeshi, huna nguvu, huna uwezo wowote, lakini nataka nikwambie iko nguvu ya ajabu ndani yako unapoamini kwamba Mungu hana upendeleo. Yeyote anayemwendea Mungu na kuomba anabadilisha historia. Haleluya! Biblia inasema kwamba Petro alikuwa amefungwa gerezani. Sijui alikuwa anaomba, lakini tunaambia alikuwa amelindwa, watu 16 walikuwa wanamlinda. Malango mawili yalikuwa makufuli yamefungwa. Kwa hiyo ilikuwa hakuna namna, ameingizwa kwenye chumba cha ndani, kwa hiyo hawezi kutoka. Analindwa na watu wangapi? Askari wangapi? 16. It is impossible, sivyo? Wakristo wanasema kaa sasa basi sasa. Wakristo wengine wanasema kaa sasa, sasa tutafanyeje? Wiki iliyopita walimua Yakobo. Sasa tukubali tu. Lakini watu wa Mungu wanayojua nguvu na uwezo wa Mungu hawatatulia. Haleluya! Kwa sababu kuna nguvu ya ajabu katika kuomba na kumtafuta Bwana na nguvu zake. Haleluya! Biblia inasema kwamba waliomba kidogo, waliomba kwa juhudi. Kwa pamoja.
Kanisa linapoomba kwa juhudi, maombi ya mapatano, maombi ya kukubaliana, hakuna lisilowezekana. Kama ilikuwa haiwezekani wakati wa Petro, wakati wa kitabu cha Matendo ya Mitume, hata leo Mungu ni yule yule, uwezo wake ni ule ule, nguvu zake ni zile zile, uwezo wake ni ule ule, mamlaka yake ni yale yale, uwezo ni ule ule, hujapungua. Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kwa hiyo ameliagiza kanisa kama lisimama katika kuomba, haleluya, nguvu za kishetani na mamlaka ya kishetani na upinzani wa aina yoyote, unaposimama yeye anasimama kupigania. Mambo mangapi yalitokea? Haleluya! Walipoanza kuomba, kilio kile na sauti ile ziliposikika na maombi ya mamlaka walioomba, kilio kikasikika mbinguni. Mungu akamtuma malaika, sijui ni Gabrieli au malaika gani, akasema naenda kwenye gereza. Haleluya! Nataka kusema Mungu huwa anakupeleka, analeta maombi hata gerezani, hata kule kulichofichama anakuja huko ili kukuondoa katika hatari. Yale yaliyoharibika anatuma malaika, analeta ulinzi, analeta uweza. Wakati kuna maombi na juhudi ya watu wa Mungu wanapolitafuta jina la Bwana. Haleluya! Biblia inasema walipoomba mambo yafuatayo yalifanyika. Akatuma malaika. Alipoingia malaika tu, milango ikafunguka. Hebu sema milango ikafunguka iliyokuwa imefungwa, makomeo yakafunguka yenyewe. Biblia inaniambia kwamba lango likajifungukia lenyewe. Haleluya! Akapiga akasema toka humu ndani. Akasema naota au nafanya nini? Lakini kule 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 kulikuwa na kina mama, wale mamama wanasema, wanalia, wanasema haiwezekani, haiwezekani. Mungu wewe ambaye ulifanya wakati wa Musa, wewe uliokoa wakati wa Esther, uliokoa na ile, na hivi sasa unamuokoa mtumishi wako Petro. Tuna sasa tunakiri, tunasimama, hatuogopi. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, na itakuwa aibu kwako wewe ukishindwa. Kwa hiyo wewe Mungu, tunakuomba, tunakuitia, tunaomba. Wamama wanalia, wengine wanaenda juu, wanaomba, wanaomba, wanaomba. Haleluya! Gereza likafunguka. Haleluya! Inawezekana unapitia katika magereza ya namna nyingi. Asubuhi ya leo Yesu yupo mahali hapa, na katika wiki hii ambayo tumetangaza, Mungu anapenda kutembea katika maisha yako. Kuna mambo mengi ambayo kumekuwa na magereza, vitu vimefungwa, haviendi, havizaliwi, havionekani katika maisha yako. Nataka nikuruhusu uje katika wiki hii. Mungu anapenda kutembelea, akutoe magereza, milango ifunguke yenyewe na Petro aondoke awe huru. Haleluya! Maombi huwa hatuelewi jinsi Mungu anavyotutetea kwa namna nyingi, lakini Biblia inasema kwamba kanisa likaomba kwa juhudi. Haleluya! Kanisa likafanya nini? Likaomba kwa juhudi. Kwa hiyo kwa njia ya maombi tunashinda nguvu za adui na upinzani wa kishetani. Kwa hiyo basi kanisa linapasa kuingia maombi ya mara kwa mara. Kanisa, nyumbani kwako unatakiwa kuingia, usipuuze. Kuna vitu vingine unaweza kupuuza, lakini maombi kama mtu wa Mungu hata katika nyakati hizi, ili uweze kuendelea katika maisha ya kiroho na uwe mshindi katika maisha ya kiroho, maombi yanatakiwa yachukue nafasi ya kwanza katika maisha yako. Katika Mathayo 21 mstari wa 13.
Neno la Mungu linasema, akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Nyumba ya kanisa, kanisa hapa ni nyumba ya sala na si vinginevyo. Ikiwa ni nyumba ya sala, hapa ndipo tunapata nguvu, namna ya kutenda kazi ya Mungu na namna ya kuhudumia. Je, kwa nguvu zetu tunaweza kuponya wagonjwa?
Je, kwa nguvu zetu mapepo yanaweza kufukuzwa? Jana tulikuwa na huduma hapa, tumeona Mungu akitenda kazi. Je, ni nguvu zetu wenyewe? Lakini kanisa lazima liombe. Je, tunaweza kuleta watu wengi hapa kanisani wakaingia wao wenyewe waje bila nini? Ni lazima Mungu aanze kuleta mahali hapa, afukuzie, aseme nendeni kanisa la Mtwivila pale, nendeni mahali pale mtajengeka na kuinuliwa. Ni Mungu tunapoanza kuomba, kanisa linapoomba. Mahali hapa itaitwa nyumba ya sala. Kanisa lolote linatakiwa kuandika kwamba ni nyumba ya sala. Ina maana kwamba watu hapa asubuhi na jioni watu wanamwitia Bwana, wanamuomba Mungu, wanaliita kwa sauti, wanamlilia Mungu. Ndio maana hatuwahi haya kupiga kelele kumwambia Mungu tunakuhitaji katika mahali hapa. Inaitwa nyumba ya sala. Ni mahali ambapo tunapata nguvu na namna ya kuitenda kazi ya Mungu. Huduma yoyote itakosa mafanikio bila maombi. Huduma yoyote. Ndio maana makanisa mengi yamelala. Tuna pamoja. Yanafanya sakramenti tu. Tuna pamoja. Kwa nini? Hayana siri, kwa sababu siri inapatikana kwa Mungu. Tuna pamoja. Makanisa mengi yamejazana kwaya. Nilienda kanisa moja wanakwaya 11. Utasikia vitoto vinaenda. Wamepoteza maana ya huduma. Kwa hiyo mkienda kanisani mnaenda kusikiza makwaya. Tuna pamoja. Hakuna badiliko. Tuna pamoja. Nataka kusema roho ya maombi. Hebu sema roho ya maombi. Roho ya maombi ikiingia, yale yalikuwa hayawezekani yanawezekana. Vifungo vilikuwa vimefunga vinafunguka. Unataka Mungu akutumie kwa namna tofauti? Je, unaridhika na hali yako ulio nayo? Unaridhika na hali yako ya kiroho? Unaridhika na maisha yako ya kiroho? Unaridhika na maisha yako ya nyumbani? Unaridhika Mungu amekuokoa? Inawezekana miaka 10, miaka ngapi, uko hivyo hivyo, hakuna mabadiliko. Lakini kwa njia ya maombi, unapokutana na Mungu, unapounganishwa na Mungu, Mungu atapandikiza ndani yako kitu fulani. Utaanza kuona kwamba kumbe Mungu anafanya. Utaanza kuona Mungu, unaweza kuwa na shuhuda. Leo hii tukisimulia shuhuda, tunasimulia shuhuda za miaka mingapi iliyopita. Mungu anataka tuone shuhuda mpaka sasa, lakini hizo zitapatikana kwa watu wanaoomba na Mungu anawatokea, kwa sababu waombaji wote Mungu anawatokea na kuonyesha kwamba yeye ni Mungu. Tumesoma katika Isaya, anasema mtafuteni Bwana maadamu kupatikana, mwiteni maadamu nini? Yu karibu. Mungu yuko karibu. Haleluya. Tunapochukua kanuni, maombi ni kazi, maombi ni mzigo, maombi ni kitu ambacho lazima uwe na maamuzi thabiti. Kwa hiyo maombi yanaleta matokeo. Maombi yanatoa nguvu za huduma na kusababisha utendaji wa Roho Mtakatifu. Soma katika Matendo, tunakaribia kumaliza sasa. Matendo ya Mitume 13. Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza na wa tatu. Matendo ya Mitume 13.
Neno la Mungu linasema, Matendo 13 mstari wa kwanza. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakawaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
Amen. Kwa hiyo maombi yanatoa nguvu ya huduma na kusababisha utendaji wa Roho Mtakatifu. Tumeona hapo katika kanisa la Antiokia.
Anasema palikuwa kwa manabii walikuwa watano, wao walikuwa wanaomba, wanatoa unabii, wanafundisha neno la Mungu, lakini walikuwa hawajatoka kwenye huduma ambayo Mungu amekusudia. Biblia inasema kwamba hapa walipoanza kuomba, anasema mstari wa pili, walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Na pamoja, ina maana walikuwa katika ibada ya maombi. Roho Mtakatifu akasema, haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hatasema tunapokuwa wapi, sisi tunatembea wapi. Roho Mtakatifu atafanya kazi na kuzungumza na sisi na kutupa maelekezo namna ya kufanya huduma tunapokuwa katika eneo la kuomba na si vinginevyo. Tuna pamoja. Tunapokuwa katika nafasi ya kumsikiliza Mungu na tumetoa maisha yetu kwa ajili ya Bwana, Roho Mtakatifu atazungumza. Hawa watu walikuwa wanaomba, walikuwa walimu na manabii, walikuwa wanaomba, wanamwabudu Mungu, wanatoa unabii, wanafundisha neno la Mungu, lakini ikafika nafasi Mungu alitaka mwelekeo. Unajua kazi hii ni ya Mungu. Mungu huwa anataka iende kama anavyotaka. Kwa hiyo inawezekana tu kanisa linapoomba. Walipoanza kuomba akasema nitengeeni Barnaba na nani na Paulo kwa kazi niliyowaitia. Kutoka hapa ndio umishinari wa Paulo, kazi kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maombi yatafufua huduma zilizokufa. Upo hapa, huduma yako imekufa na wewe unajua kabisa, lakini huelewi, unapenda kumtumikia Mungu, unaona ujasiri huna, lakini maombi yanapenda kufufua huduma zilizokufa na kukuletea uamsho wa ndani. Kwa pamoja, bila moto wa Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya kazi ya Mungu mahali hapa. Kwa hiyo asubuhi ya leo mwambie Bwana, nataka uamsho ule ambao umekufa, Roho Mtakatifu uinue. Katika wiki hizi siku 5 tukazokuwa tunaomba mahali hapa, uje uombe, umwambie kwamba fufua kazi zilizokufa ndani yangu. Zamani nilikuwa natumika mahali hapa au mahali pengine, nilikuwa na nguvu za kiroho. Jipime mwenyewe, unajifahamu, unajifahamu vizuri. Hakuna mtu atakayekuamsha, hakuna. Wewe mwenyewe unapoanza kujiinua, unapoanza kujikabidhi, Mungu atakutumia kama upendavyo. Huwa tunaimba wimbo unasema kwamba Bwana Mungu, nakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Mara nyingi huwa tunaimba, lakini tunapokuwa katika hali ya maombi, Mungu anatufinyanga. Haleluya. Umezidi mahali fulani, atapiga. Anasema mwanangu, hapo umekwenda hivi. Anakufinyanga. Haleluya. Ili akuamshe katika huduma. Umepoa, anasema inuka tena, tuwe pamoja, twende pamoja. Unasema kwamba nimechoka katika safari, anakuinua. Anafufua huduma zilizokufa. Inawezekana upo hapa unaona huduma imekufa, namna unavyoendelea umekufa, mwambie Bwana, naomba uniinue tena. Mungu ni Mungu ambaye anapenda kutuinua. Tulisoma pale mara ya kwanza, tulisema kwamba Elia alikuwa mwanadamu sawa na sisi, lakini tofauti yake ambayo ilitofautisha kati ya wanadamu wengine na Elia ilikuwa moja tu, alikuwa ni mtu, alikuwa mwenye haki. Lakini kitu kingine kilichozidi zaidi, aliomba maombi yenye bidii. Tunaambiwa pale mlima, wakati mvua ilikuwa imekwisha, kulikuwa na ukame. Inawezekana kwa ukame wa kiroho upo katikati yetu. Ukame wa kiroho unaondoka wakati kanisa limeingia katika bidii. Akaomba mara saba kwa pamoja. Usifikiri ilikuwa dakika 5 naenda dakika 7. Inawezekana ilikuwa siku nzima mvua ilipokuwa inarudi. Aliomba, akaomba, akauliza, je, kuna wingu linakuja? Wakamwambia bado kweupe, hakuna mvua. Akauliza tena mara mbili, mara tatu, mara sita kaambiwa, mara saba kaambiwa, ninaona wingu kubwa. Tunaambiwa Elia alikuwa amekaa kama mtu anaye mjamzito ambaye anazaa mtoto. Ilikuwa ni uchungu mkubwa alipokuwa anaomba. Aliomba kwa bidii. Mungu anataka alione kanisa ambalo Linaomba kwa bidii, na Mungu amesema kwamba atalitembelea. Haleluya, haleluya. Simama hapo ulipo,